Haya, haya, Mchungaji Boniface Makanda.
Naam. Naam, naam, naam.
Napenda sana mafunzo yako.
Asante sana.
Yeah? Sasa leo hebu zungumza na watu ambao wanapenda kucomplain sana.
Naam.
Unajua mtu ambaye anapenda kucomplain, hakuna siku utapata mtu ameongea kitu kizuri, hakuna.
Mhm.
Na wewe kama mchungaji, napenda sana kukuleta katika platform hii yangu kwa sababu mafunzo yako yametufunza sana. Unajua mafunzo yamekuwa ni ya baraka kabisa.
Amen.
Complaining, complaining, complaining. Si ndio hiyo sasa, kama wana wa Israeli na ni mtu ni Mkristo, na wewe kila wakati tunaamka pamoja, tunatamka baraka, tunateka anga, lakini baada ya pale complaining, hey, haifanyi kazi hii nini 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 hii.
Mama Ring. Na ni Wakristo na kama wana Israeli. Naam. Naam. Mhm. Mm. Unajua jambo la kwanza, watu ambao wana complain hawanonangi.
Mm? Mm.
Hiyo ni jambo la kwanza. Mtu ambaye analalamika huwa hanoni. Namba 2, mtu ambaye ana complain siku zote anapenda kuangalia udhaifu wa watu wengine na anajisahau yeye mwenyewe.
Okay. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Na unapata wana wa Israeli kwa sababu ya complain walikaa jangwani kwa muda mrefu sana. Kuna historia moja ya kijana mmoja ambaye alikuwa na tabia hiyo ya kucomplain.
Ehe. Mm.
Natumai ya kwamba watu wakisikiza story baada ya hapo hawata complain tena.
Ehe, hebu tupatie.
Utazoea kushukuru Mungu kwa kila jambo.
Hebu tupatie.
Huyu kijana alikuwa anaona kila kitu ana complain.
Mm.
Akaona mto vile imepita juu ya mwamba hivi, ikapita ikapita hivi kona kona, analalamika.
Mm. Mm.
Sasa Mungu, sasa angeweka tu mto iende straight, mbona ikaenda hivi?
Mm. Mm.
Akaenda akafika mahali akaona mti wa mapera. Akaona umezaa mapera.
Mm-hmm.
Sasa Mungu anachukua matunda mazuri kama anaweka kwa mti na kaa juu.
Mm.
Si matunda ingekuwa tu chini tunaweza fikia.
Mm-hmm.
Akapata tikiti maji, watermelon imelala kwa floor, unajua sasa kwa ground, unajua sasa ile ni kubwa huwa inalala chini.
Mm. Watermelon. Mm.
Na Mungu anahakikisha tunda nzuri kubwa tamu kama hili nalala kwa ground.
Ehe, ehe. Mm.
Mungu sasa angeliweka juu.
Mm-hmm.
Kijana alilalamika mpaka akachoka. Sasa akaenda akalala chini ya mti wa mpera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa akiwa pale kwa mti wa mpera juu ya kuchoka, kwa sababu gani?
Mm-hmm.
Kwa sababu ya kucomplain.
Mm.
Ndege wakaja kula mapera pale juu.
Mm-hmm.
Sasa wakati ndege wanakula mapera, ndege moja akagonga pera likadondoka, likakuja likamgonga kichwa.
Mm-hmm.
Lipomgonga kichwa, akashtuka, akaamuka, akaangalia nini imemgonga, akaona ni mapera imemgonga.
Akaamka. Mm.
Sema Mungu ni mzuri sana, Mungu ni mwerevu, alijua.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Imagine kama ni ile watermelon ndio inakaanga juu na ndio imegongwa ikarudi chini. Mimi leo ningekuwa since that day, that young man never complained again.
Kwa sababu unaweza kuimagine uzito wa watermelon kwa kichwa na vile ni ngumu.
Kwa uzito wa watermelon ama malenge ile maboga vile ngumu ingemgonga. So from that day, this boy stopped complaining and started giving thanks to God for everything.
Yes. Amen.
And for everything you give thanks to God for, you receive.
Amen. Mm. Mm.
For everything you complain about, you expel it away from your life.
Amen. Ehe.
Let us give thanks to the Lord without complaining.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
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 Amen.